Na ngoja niwaambie, sisi tuna ugomvi nao, hasa wale wakubwa na hawa wanaotumika. Lakini hao watu ni watu muhimu sana. This is a noble profession. Askari wote, magereza, si jeshi, ni watu wamekula kiapo, kufa wanakulinda wewe. It's a noble job. Ni kazi ya kujitolea maisha. Risasi ikipigwa hapa, wakati sisi tunakimbia hivi kuokoa maisha yetu, yeye anakimbia kufata risasi ili akuokoe wewe uishi. This is a noble job. Lakini hawa watu wanatumiwa na CCM, wanaharibu uchaguzi. Uongo kweli? Wanaiba kura. Tangu mwaka 2015 sisi tukiwa bungeni tulipowapigania posho ikaongezeka ikawa 300,000. Waulize kama wamewahi kuongezewa ile posho. Na mpaka saizi wamekopwa, wanadaiwa. Na hata uniform zinaitwa uniform nazo hazifanani. Yule kijani kama ya Chadema ikinaenda kwenye Chadema inakataa, huyu kijani zaidi, mwingine amevaa buti haifanani na mwenzake. CCM inawadhulumu. Halafu watu wa Ifakara peoples, juzi inasomwa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, badala wazungumze kuhusu maisha ya askari, hiyo budget kabunge darasa la 4 kanako lipo mshahara milioni 18. Mimi nilikuwa mbunge, tunalipwa 12 milioni posho kwa siku. Mbunge akiingia bungeni kuna kitu kinaitwa sitting allowance. Mbunge akai bure, haumizi makalio yake bure. Kuna posho inaitwa posho ya makalio, 200,000 na ngapi tulikuwa tunalipwa, na padie 420,000. Ukisikia mbunge anaambiwa kuna semina, mbunge afundishwi bure. Nyesi mnalipwa ili mfundishwe. Mbunge analipwa ili afundishwe. Yaani unalipwa ili uende kwenye